Sasa katika matumizi ya kodi za Watanzania inahitaji mtu mwadilifu na mwaminifu kama rais tuliyempata sasa aliyeko madarakani. Kwa maana nyingine ni hivi, rais aliyeko madarakani anaweza akakaa kwa vipindi viwili vya uongozi, vipindi vitatu vya uongozi, halafu atakuja mtu mwingine. Kama ikitokea akaja rais mwingine baada ya vipindi hivi vya uongozi vya rais aliyeko madarakani sasa hivi, una uhakika gani kwamba reli yetu nzuri iliyokwisha kuanza kutengenezwa kwa kodi za Watanzania itaendelezwa? Kwa sababu hautakuwa na namna yoyote ya kumlazimisha aliyeko madarakani afanye kile ambacho wananchi wanakitaka. Ndiyo maana tunasema katiba ni sauti ya wananchi, kwamba wananchi tunataka maendeleo, wananchi tunataka matumizi mazuri ya kodi zetu, kama hivi sasa hivi inavyofanyika. Tunashukuru Mungu yanafanyika vizuri kwa mapenzi mazuri ya rais wetu, lakini bila kuyaweka vizuri kwenye katiba, bila kuyawekea maandishi na kuyafafanua kwenye katiba mpya ambayo itakwenda kutumika kwa nchi yetu, rais atakayekuja madarakani atafanya vitu kwa utashi wake. Anaweza akajisikia sasa hizi ndege basi nyingine nitumie nyumbani kwangu au nyingine zifanyike nini, mashirika yatakufa, miradi mikubwa ya serikali iliyoanzishwa itakufa. Unaona sasa hivi mpaka bibi yangu kijijini anafaidi umeme kwa sababu ya huduma ya umeme vijijini. Yote hayo ni malipo ya kodi za Watanzania ambazo walitamani kuyaona siku zote. Hayakuwa yanafanyika, sasa yanafanyika, lakini ni kwa mapenzi mema ya mtu aliyeko madarakani. Ndio maana tunarudia kusema kwamba haya mambo mazuri yanahitaji sasa kuandikwa na kuwekwa kama sheria. Kitu kinapokuwa kimeingizwa kwenye katiba kinakuwa ni sheria kiasi kwamba una uwezo wa kumuuliza yeyote atakayekuwa madarakani kama hatakuwa ameyafanya kwa namna ya sauti ya wananchi inayosikika kwenye katiba.
Lakini daktari, hebu tusaidie hapo hapo. Huoni kwamba kufanya kwa mtu ni utashi wake na kipawa chake ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu hata rais wa awamu ya tano yako mazuri ambayo anayafanya hayako kwenye katiba, lakini Watanzania tunafurahi. Lakini yako mengine yako kwenye katiba, tunaona rais hayafanyi na watu wanalalamika. Kwa hiyo huoni kwamba kuandikwa ama kuto kuandikwa hakuwezi kusaidia kitu?
Uongozi ni kipaji. Kwa maana ya kwamba kama uongozi ni kipaji, we mwenyewe unakubaliana kabisa kwamba sasa hivi rais anayafanya ila hayako kwenye katiba. Maana yake ni kwamba akija mwingine hana kipaji cha uongozi kwa kujali jamii iliyo chini, maana yake ni kwamba atahitaji sasa kuwekewa misingi ya kwamba usikanyage hapo, pitia hapa, kumuelekeza na sehemu ya kukanyaga na kupita, kwamba unataka kufika Dodoma, usiende kuzunguka Tanga, pitia Morogoro, nenda Gairo, unafika Dodoma. Na ndio maana ya katiba kwamba yeyote atakayekuja, kama unasema kwamba ni utashi wa mtu na anafanya kwa utashi wake, atakayekuja kama awe na utashi, asiwe na utashi, tutakuwa na misingi ambayo tumemwekea, tembea kufuata njia hii ambayo ni katiba mpya.
Na kwa maana hiyo unakubaliana kwamba kwenye hiyo katiba tunaweza kuweka vipengele kwamba akikosea tuwe na sehemu ya kumshughulisha?
Kama ni sauti ya wananchi au ni maoni yako binafsi? Sauti ya wananchi. Kama kwa sababu unaposikia kwamba hii ni nchi ya Tanzania, unanielewa eh? Kuna mwananchi, ina maana mwananchi ndiye mwenye sauti yake. Kama Watanzania wanapaza sauti yao kutaka kuwepo kifungu cha kumwajibisha kiongozi aliyeko madarakani, na ndio maana bado watu wanahitaji tume ya maadili kwa ajili ya viongozi wetu, kwa sababu maadili ya jamii sasa hivi yanaporomoka.
Kwa sababu maadili ya jamii yameporomoka, maadili ya viongozi pia yameporomoka. Ndio maana unakuta hata kama ni kiongozi mkubwa unapata taabu ya kuongea na watu walioko chini, kwa sababu mtu hawezi akafanya kazi kwa maadili ya kazi yanavyomtaka kuifanya kazi. Sasa kama maadili yameporomoka kiasi hicho, tunahitaji chombo ambacho kitasimamia maadili. Kama ni sauti ya wananchi, ni kitu chema kuwepo. Tunahitaji katiba ambayo itakuwa na maoni ya wananchi wa nchi yao ya Tanzania, sio maoni ya watu wachache kama ilivyo kwa katiba ile ya zamani ambayo inatumika sasa hivi Tanzania, ambayo ni katiba ya mwaka 77.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.